Hizi ndizo sababu 10 za ugumba kwa mwanamke. Cha kwanza kabisa tunapaswa kufahamu ugumba ni nini. Ugumba ni hali ya wapenzi au mke na mume kutopata ujauzito baada ya kushiriki ngono bila kinga kwa muda wa mwaka mmoja mfululizo. Ugumba unaweza kuwa primary infertility, yani mtu hajawahi kubeba mimba kabisa tangu azaliwe, au secondary infertility, yani mtu ambaye amewahi kuzaa lakini kwa sasa ameshindwa kubeba ujauzito. Utafiti unaonyesha katika kila ndoa tano au mahusiano matano ya kimapenzi, basi uhusiano mmoja una matatizo ya uzazi ya kushindwa kuzaa. Hali hii imekuwa ikiongezeka kadri miaka inavyosonga mbele kwa sababu mbalimbali kama mionzi ya mawasiliano yani wifi, magonjwa mapya ya binadamu na kadhalika. Kwa wanawake, utafiti mpya unasema uwezo wao kubeba mimba unaanza kupungua baada ya miaka 30 ya umri kutokana na kuanza kuishiwa nguvu kwa viungo vya uzazi. Ugumba una vyanzo vingi sana ambavyo vingine havifahamiki mpaka leo, lakini hebu tuone vyanzo muhimu vya ugumba. Chanzo cha kwanza ni utoaji wa mimba. Huenda hichi ndicho kitakuwa chanzo kikuu cha ugumba miaka ijayo, kwani siku hizi karibia kila mwanamke ana sababu za kutoa mimba. Utoaji wa mimba una hatari nyingi ambazo huweza kuleta ugumba kama kuoza au kuharibika kwa kizazi baada ya kushambuliwa kwa bakteria, makovu yanayoletwa na vifaa vinavyotumika kutoa mimba kwenye mfuko wa uzazi na mlango wa uzazi huweza kusababisha ugumba usiotibika. Matatizo ya vizalishaji vya mayai. Hii ni sababu ya pili. Ovari ni kiungo ambacho kinatoa yai moja kila mwezi ili liweze kurutubishwa na mbegu ya mwanaume, lakini kuna magonjwa ambayo yanaweza kusababisha ovari hiyo ikaugua na kushindwa kutoa mayai. Mwanamke ana ovari mbili, lakini moja ikiugua tu na nyingine haifanyi kazi, mfano ugonjwa wa ovarian cyst. Matatizo ya mirija ya uzazi. Hii ni sababu ya tatu. Ovari zimeunganishwa kwenye mirija ambayo hupitisha mayai kwenda kwenye mfuko wa uzazi. Wakati mwingine mirija hiyo huziba kwa sababu mbalimbali, hivyo mayai hushindwa kupita na kusababisha ugumba, mfano ugonjwa wa endometriosis na upasuaji na peritonitis. Sababu nyingine ni matatizo ya kizazi. Kizazi ndiyo sehemu kuu ambayo mtoto hutunzwa na kuishi kwa miezi yote 9. Tatizo lolote linaloshambulia kizazi huleta ugumba, mfano makovu ya ndani ya kizazi, uvimbe ndani ya kizazi, kugeuka kwa kizazi na magonjwa ya zinaa kama kaswende na kadhalika. Sababu nyingine ni kansa. Kansa ya kizazi huzuia yai la mama lililorutubishwa kushindwa kujiweka kwenye kizazi ili kukua, hivyo huchangia sana mimba kuharibika na kutotungwa kabisa. Sababu nyingine ni matatizo ya mlango wa uzazi. Operesheni za kizazi, utoaji wa mimba na magonjwa ya zinaa huweza kusababisha kuziba kwa mlango wa uzazi, hivyo mbegu za kiume kushindwa kabisa kupita kwenye mlango wa uzazi na kusababisha ugumba. Magonjwa mengine pia ni sababu, ambapo magonjwa yote ya kibinadamu ambayo huingilia mfumo homoni za uzazi huleta ugumba, mfano magonjwa ya ini, kisukari na kadhalika. Sababu nyingine matumizi ya sigara na pombe. Unywaji wa pombe sana na uvutaji wa bangi huzuia yai kutoka kwenye ovari, lakini pia uvutaji wa sigara hupunguza uwezo wa yai kutembea kutoka kwenye ovari kwenda kwenye mfuko wa uzazi, na wakati mwingine husababisha mimba ya kutunga nje ya kizazi. Sababu nyingine ni msongo mkubwa wa mawazo. Ukiwa unatafuta mtoto tayari, ukiwa umepaniki kwamba huenda usimpate, husababisha mwili kutoa homoni kitaalamu kama cortisol ambazo huzuia kazi za homoni za uzazi kitaalamu kama gonadotropin releasing hormone, hivyo hali huzidi kuwa mbaya. Sababu nyingine, uzito uliopitiliza. Mwili mkubwa unaingiliana mfumo wa utengenezaji wa homoni za uzazi, hivyo huweza kuleta ugumba katika umri mdogo sana. Hivyo kupunguza uzito ni moja ya njia bora kabisa ya kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuzuia ugumba. Mwisho, napenda kusema kwamba Kabla hujaanza kuzunguka kwa waganga wa kienyeji na mahospitalini, ni bora kujichunguza kama uko kwenye hatari zinazotajwa hapo juu. Hakuna dawa moja ambayo inaweza na yenye uwezo wa kutibu ugumba kwa wakati wote bila kutibu chanzo chake kwanza. Hivyo naweza kusema kila mtu ana dawa yake ya ugumba kulingana na historia ya maisha yake na chanzo cha tatizo lake. Ugumba unaweza kupona kabisa kulingana na chanzo cha tatizo na hali ya ugonjwa ilivyo, na unaweza usipone kabisa kama ugonjwa umeshamea sana. Ndio maana kuna watu wenye uwezo mkubwa sana wa kifedha, wasanii na wafanyabiashara wakubwa, lakini wameshindwa kupata watoto pamoja na kwenda mpaka nje ya nchi na kuonana na madaktari bingwa kwenye hospitali za kisasa kabisa. Mfano tu mzuri ni Wema Sepetu, mwigizaji wa Bongo Movie nchini Tanzania. So karibu ndani ya Skendo TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tafadhali usisite kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu za kiafya kila siku. Asante.